Nanyuki wamewataka Wakenya kukaguliwa dalili za ugonjwa huu mara kwa mara ili kujiepusha na gharama kubwa ya matibabu pamoja na unyanyapaa. Mwandishi wetu Sharon Nkonge ana maelezo zaidi kutoka kaunti ya Laikipia.
Ninapofika hapa nakutana na kina mama hawa wakiimba nyimbo za sifa, nyimbo zinazoelezea safari ngumu waliokumbana nayo huku wakipambana na aina tofauti za saratani katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Wanasimulia hadithi zao kwa uchungu mwingi, hadithi za aibu, huzuni na kukataliwa na familia pamoja na marafiki wa karibu.
Saa zingine ukienda matibabu kama hiyo chemotherapy, unapata NHIF haikusimamii dawa zingine. Saa zingine unaambiwa rudi nyumbani mpaka upate hizo pesa, na labda hata hiyo huko nyumbani hauna hizo pesa. Saa ukienda kama kwa marafiki ukiwaomba, wanakuuliza sasa mimi nitakupea ama nikukopeshe uende utibiwe. Saa ukitibiwa ama ukose kutibiwa, surely hizo pesa zangu zitairudi, utairudisha aje?
Akina mama hawa walio na saratani za matiti, koo, macho na ile ya uzazi wanalalamika kwamba mtu anapougua ugonjwa huu hutengwa na jamii na marafiki zake, wakihofia atafariki muda wowote, na ni jambo linalokandamiza afya yao kiakili.
Kwa marafiki, actually hata sahii kuna watu hawajaikubali ya kwamba umepona. Juu tuseme kama sahii wengi wetu ni watu wa kibarua. Uende kuuliza mtu kibarua, anakuangalia anasema huyu mwenye alikuwa mgonjwa shwari, ataweza hii kazi, so sitampea. Hata akuambia, lakini matendo tu unaona tu hajakukubali.
Kadhalika, wanasema imekuwa vigumu kupata dawa kwa sababu ya gharama kubwa ya maisha na changamoto ya bima ya afya.
Nilikuwa Nairobi, nilikuwa naongea na watu nyumbani, wananiuliza unaendelea wapi, nawaambia naendelea vizuri. Watoto wangu waliniona wakasema, ai mama, kumbe unaongea tu, lakini na siku ni wakati usiku anaongea, nilikuwa naambia tu ni side effect ya dawa. Nikakuja nyumbani, nikawa tena narudi hospitali. Ukirudi hospitali tena ni picha, dawa. So ikawa ni changamoto. Actually niliuza kila kitu, everything, everything. So when I mean everything is everything.
Mtoto ako na uchungu ile uwezi, yani unaomba Mungu tu, hata ingekuwa ni kitu unaweza kumtoa, yani we mama umtoe ama itoke kwa mtoto ingie kwako, kwa sababu hakuna kulala, uwezi enda kanisa, uwezi enda mahali na mtoto. Mtoto ni kulia, hataki kuona watu, unafunika mtoto the whole day yani hata mtu asimuone, kwa sababu ilikuwa ni uchungu sana na huyo mtoto.
Licha ya machungu na gharama ya ugonjwa huu, akina mama hawa wanaamini kuwa kuugua saratani siyo hukumu ya kifo na kuwataka watu kwenda kuchunguzwa mara kwa mara. Sharon Nkonge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Laikipia.
Naye Rais William Ruto ametetea mpango wa kutoa kandarasi ya mabilioni ya